Bado nipo mtaani naendelea kupiga piga misele huku na huku, nikiangalia hali ya jiji lilivyo na uzuri wake ambao New York tuliokuwa tunaiona kwenye video miaka hiyo. Sasa leo kama unavyoona hapo sasa na kuonyesha kabisa live kabisa ni bila chenga kwamba hii ndo New York. Kwa wale ambao hawajai kufika, najaribu kuwapa tour nao waiangalie wakiwa nchini kwao, wajue kwamba New York ipoje na inafananaje. So hichi kipindi ni kipindi ambacho cha mvua, kwa sababu kipindi cha barafu kimeisha, sasa hivi ni mvua tu. Kwa hiyo itaendelea kwa hali hii hali itaendelea mpaka inaweza ikawa mpaka mwezi wa 5, alafu ndo tutaingia sasa kwenye jua. Sasa lakini hali ambayo ya leo ilikuwa ni tofauti kabisa na tulivyokuwa tumeitarajia kabla hatujafika huko. Tulijua kwamba hali itakuwa vizuri, lakini hali haikuwa hivyo. So hilo ndo jiji la New York. Watu wengi wanatamani siku moja wafike, na wapo watu ambao wapo ndani ya Marekani na wamekuja muda, mtu anaweza kaa na miaka 10 lakini hajawahi kufanikiwa kufika sehemu kama hii. So haina maana kwamba hawataki kuja, lakini kulingana na kazi na ubizi wa maisha, kwa sababu huku ni mwendo wa mchaka mchaka bro, huku watu hawaji kucheza, huku wanakuja watu wanakuja kufanya kazi. Na unapokuja sehemu ambapo panaitwa New York, ni sehemu ambapo pa gharama. Kwa hiyo usitegemee kwamba unaweza ukaja hapo unaweza kukuta hoteli labda ya dola 200, hamna. So vitu kama hivyo unaweza expect muda wote. Ndio maana unaambiwa New York ni jiji ambalo la matajiri, wanaishi tu matajiri. Kama wewe ni mlala hoi, inamaanisha kwamba hii sehemu haikuhusu. Labda tu mwenyewe uje usafishe safishe macho tu, kama unavyoona hali ilivyokuwa nzuri, magorofa, kama hujawahi kufika sehemu kama hii na ilikuwa inasifika, kwa hiyo ukatamani mwenyewe kuja tu kuenjoy, lakini huwezi ukasema kwamba unaweza ukaja kukaa hapa kulingana na gharama ya maisha. So sisemi kwamba watu wote hawawezi, wapo ambao wanaweza, lakini sasa kwa mfano kama mimi mlala hoi, kulingana na maisha ambayo niliyoyaona hapa New York, ni maisha mazuri, yanavutia, kazi zipo, lakini gharama ni kubwa. So ikiwa wewe ni mtu ambaye bado hujajipanga na maisha, kwa hiyo na bado unajitafuta, kwa hiyo ukisema ukae sehemu kama hii itakuwa ni ngumu sana wewe kutoboa. Ndio maana watu wanajificha kwanza kwenye machaka. Kwa mfano kama sisi kule ambapo tunakoishi, unajitafuta kwanza, ukishajua kwamba yes nimepata mwenyewe, kama unaweza ka make decision kuja kukaa New York, na hali ndo kama unavyoiona hapo, au kama mwenyewe utaendelea kukaa kwenye sehemu ambapo ulipo hivyo. Lakini haya ndo maisha ya Marekani na hayana tofauti kubwa sana. Tunaweza tukasema kwamba tofauti ni kubwa sana, na maisha ni mazuri, yanapendeza, jiji ni zuri, lakini tuseme ni maisha ya Ulaya. Always home is the best. Hatuwezi tukasema kwamba maisha ya huko yanaweza kawa ni mazuri tofauti na nyumbani. Kweli nyumbani shida zipo lakini bado nyumbani ni nyumbani, pataendelea kuwa nyumbani. So bado nipo mtaani hapo, naendelea kukuonyesha onyesha sehemu tofauti tofauti na maeneo tofauti tofauti kama unavyoona, mijengo mirefu huku na kule, msongamano wa watu, magari ya hivyo. So amini kwamba siku moja nayo utafika, lakini endelea kupambania ndoto zako, usikate tamaa wala usikilize watu ambacho maneno ya watu ambao wanakuambia kwamba yes, sijui Marekani ipo hivi na hivi. Yes, Marekani ni sehemu ambapo sio easy, lakini sio kama nchini kwetu. Kwa mfano kwamba unaweza ukasema kwamba unaweza ukakosa kazi hata kama utakuwa hujui lugha, lakini amini kwamba kazi unaweza ukapata, na pia kazi inayokuingizia kipato kizuri. So hivyo, kwa hiyo haya ndo maisha ya Marekani, na kama unavyoona hapo kila mtu kajifunikia mwavuli wake kwa sababu mvua ni kubwa, na mwenyewe unaona sio kwamba ni kitu ambacho mimi nakiongea tu ya hivyo. Kwa hiyo at least kidogo tumejaribu kutembea tembea, japokuwa mvua ilikuwa kubwa, tumetembea tembea maeneo tofauti tofauti. Ya kuna sehemu ambapo panaitwa sijui nimesahau jina lake, lakini naamini kwamba utakuwa umeenjoy nilichokuonyesha, na hali ni nzuri kama unavyoiona hapo, magorofa, watu tofauti tofauti yeah, so hivyo. Kwa hiyo unapokuja New York, njoo tu Uangalie hali na mandhari, lakini amini kwamba maisha sio simple sana. Maisha sio simple sana. Kwa hiyo tuje Marekani kuja kutafuta maisha, sio kuja kutafuta starehe. Starehe unaziacha nyumbani. Ya hivyo. So haya ndo maisha ya Marekani. Nadhani umejionea kote nilikotoka na nimekutembeza tembeza na umeona mwenyewe maisha yalivyo. Kwa hiyo usisahau kusubscribe ndugu mtazamaji, kushare na kulike kwenye channel yangu, ili mradi uweze kuona mambo kama hayo unayoyaona hapo kwa sehemu tofauti tofauti, na nitaendelea kuposti sehemu zote na utaona. Kwa hiyo maisha ndo hayo, hamna maisha mengine tofauti nayo. Kwa hiyo jitahidi sana unapokuja Marekani, tuliza akili yako, tafuta maisha, usicheze hela. Kwa hiyo maisha sio rahisi kama unavyoyaona kwenye video. Kwa hiyo hakikisha unajituma sana na unafanya kazi kwa bidii. Asante.